Mmoja kati ya msanii ambaye alikuja na albamu yake Soon As Possible, tunaifahamu ilikuwa inaitwa Lungu Boy, Imefanya poa.
Lungu Boy. Waga wananichanganya kidogo. Wengine wanasema Ashake, wengine wanasema Asake.
Asake ni kibongo bongo wanasemaga, lakini ki Nigeria sawa, wale sio, unajua wale watu wa Nigeria.
Ma pronunciation na nini.
Unajua basi tuitamke kama ambavyo tunaitamka.
Kama tunavyoiona.
Kama tunavyoiona tu. Tusiwe na mambo mengi kwamba ile unajua tunataka tutamke kama watu fulani kutokea Marekani wapi. Of course Kiingereza ni lugha fulani ambayo kila mtu anaweza akatamka kivyake, lakini tusipoteze maana ile ambayo inazungumzwa.
Tusipoteze maana.
Umeona bana. Sasa about Asake bana, huyu jamaa ameendelea kukichafua kinoma noma. Umeona bana. Yaani ni msanii ambaye bado anaendelea kufanya matukio juu ya matukio kila siku, kwa sababu tunajua alikuja na albamu yake ambayo nimekusanua inafahamika kama Lungu Boy, imefanya poa kinoma noma. Tuliweza kuona ilikuwa na track za kutosha kabisa, watu waliweza kuenjoy ile album, na tuliweza kuzungumza pia kupitia The Infotainment, ilikuwa na track kama 12 hivi, umeona bana. Unyama ulikuwa mwingi sana na jamaa ameweza kukichafua. Sasa albamu yake ya Lungu Boy bana imeweza kumletea mavitu ya kutosha kabisa kupitia muziki wake.
Matunda mengi. Amevunja rekodi, alivunja rekodi ya Davido kwanza Spotify.
Alivunja rekodi ya Davido ya ilikuwa ni ya ngoma Kustreamiwa ndani ya of course kama siku kadhaa Yeah, of course.
Yes, kustreamiwa. Ilikuwa ni siku kadhaa, yes.
Kwa Davido ilienda siku 5, lakini ya kwake ikawa siku 3.
Siku 3 tu, mambo kabisa.
Umeona? Sasa this time tunaambiwa ni Asake tena from Nigeria. Anakuwa msanii wa kwanza kwenye historia ya muziki wa Afrika, yani Afrobeat, kufanikiwa kuingiza maingizo mengi zaidi, yani maingizo 50 kwenye chati za Billboard US Afrobeat Songs. Umeona bana? Tunaambiwa amefanikiwa kuiweka rekodi hiyo katika mwendelezo wa kufanya vizuri na albamu yake mpya ya Lungu Boy. Tunaambiwa pia ikumbuke kwa Tanzania msanii pekee ambaye amefanikiwa kuingiza maingizo mengi ni Diamond Platnumz, ingizo moja kwenye chati hizo za Billboard US kupitia nyimbo yake ya Komasava, si ndio? Inakuwa imeandikwa kama hivyo. Tumeendelea kumuona Asake akiwa anaendelea kuweka historia according to albamu yake ya Lungu Boy, lakini pia the way ambavyo anaendelea kuzipangua zile historia ambazo zilikuwa zimeweka na watu kama kina Davido, watu kama kina Starboy, na tunazungumzia Wizkid, watu kama kina Burna Boy na wasanii wengine wengi ambao wanaendelea kukichafua kinoma noma kutokea all the way from Nigeria. Umeona bana? Kwa hiyo it's like ile competition bado inaendelea kuonekana. Unajua hasa watu walikuwa wanamuona kama ni mchizi fulani hivi amekuja kama na upepo hivi pap pap pap. Najua alitrend ghafla eh. It's like kama akaonekana mbona kama huyu mchizi yuko serious. Kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Kwa sababu alikuwa akiachia track, akiachia single song, anakichafua inaenda, ameachia album imeenda.
Inaenda.
Kwa hiyo it's like anaendelea kuvunja rekodi na kuendelea kuziandika nyingine. Kwa hiyo it's like tunaona kama ni mchizi ambaye yuko serious kinoma noma. Umeona bana? Kwa hiyo kitu ndo kimekaa kama hivyo. Shout out sana kwa Asake, si ndio?
Bana. Unajua ametisha sana.
Si ndio?
Yani alafu kuna namna fulani hivi, hebu imagine unaingiza track hizo mingi kwenye chati ambayo ni
Kuna namna. 12, just imagine.
Chati ya huko ndugu yangu Marekani.
Chati ya Marekani huko, alafu unaendelea kukichafua na kuna wasanii wao kule ujue. Lakini wewe unakichafua tu.
Yes, lakini when it comes to US Afrobeat maana yake ni wasanii wa Afrika ambao wanafanya vizuri kule.
Wanafanya vizuri kule Marekani.
Kwa maana yake watu wanamstream sana, wanamtafuta sana, wanaangalia kazi zake, wanasikiliza muziki wake. Kipande cha US.
Yaani nilichokuwa nakimaanisha maana yake kipande cha US kuna wasanii wao, si ndio? Lakini pia wana ngoma zao. Lakini just imagine msanii kutoka Afrika unaingia kwenye chart hizi hata kama zinawahusu wasanii wa Afrika peke yake. Lakini unajua watakuwa wanachukua time yao kwa ajili ya kukuangalia Asake unafanya nini. Hii albamu ya Lungu Boy ametoa ngoma ngapi? Umeona? Lakini pia tunajua kuna collaboration nzito kule aliziweza kuzifanya. Jamaa aliweza kufanya ngoma na Travis Scott kama unafahamu, umeona? Kwenye albamu yake ya Lungu Boy ambayo pia ni moja kati ya ngoma ambayo tunaambiwa imemfanya jamaa akaendelea kukichafua kinoma noma na akaendelea kuweka hizo rekodi ambazo ameendelea kuziweka kupitia albamu yake na kupitia vitu vingi sana ambavyo anaendelea kutusogezea kupitia mziki wa Afrobeat. Umeona bana?
Much respect sana.
Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuseme shout out sana kwa Asake, lakini pia shout out kwa wasanii wote kule Nigeria ambao wanaendelea kukichafua kinoma noma, lakini pia na Afrika kwa ujumla kupitia
Lakini pia shout out kwa mwanetu Diamond Platnumz kwa kuingiza Komasava kwenye ile list, kwenye hiyo chart, yes.
Komasava kwenye chart hiyo ya Billboard pia. Of course tunaendelea kuwa na tunaendelea kuvimba.
Kuna kitu fulani cha kutuvimbisha kipande cha US, unajua.
Of course. Yaani kwa Masava sasa hivi hata ukienda Marekani, hata kama wewe ni mbongo, yani unatulia unakaa tu unaangalia.
Kuna namna unatulia.
Unaweza ukakaa kidogo ukasikia imechapwa huko vipi?
Unajua, eh?
I'm Tanzanian.
I'm from Tanzania.
Okay. Unajua okay, huyu jamaa anatokea pande fulani ambazo
Una vibe na Komasava, una vibe na track la nyumbani kabisa. Habari.